Okay. You're welcome next time, okay? Ah, poa poa. Haya. Aha. Sasa tunaanza kipengele kimoja baada ya kingine. Hapo nimefunga mlango tayari. Shafahamu. Safi kabisa kila pahala. Tuangalie favorite colors. What are your favorite colors? Whether you like black, yellow, white. Hii hapa nyumba ambayo itakupa rangi ambazo unazipenda. Tukianza kabisa floor, unasemaje? Hii ni brown ama vipi? Na sofa set unaona ya mtu mmoja pale. Nilivyokuambia unaweza kuja na familia na msijihisi kama mmeenda mmesafiri, mkajihisi mko nyumbani. Unasafiri nje ya nyumbani kwako, lakini bado utahisi uko nyumbani kwako sababu ya kila kitu unachokipata kule nyumbani kipo. Sofa sets hizo hapo brown. Unaona? Hii na hii ni sitting room. Sawa? Hiyo sofa set unaona, ya jumla ya watu 1, 2, 3, jumla ya watu takriban 6, watu 6 hadi 7. Unafahamu? Kwa hiyo familia yako kama unakuja huku au wataweza kujisikia upweke kila ambacho walikuwa wanakipata nyumbani. Na isitoshe hapo naona hiyo ni meza nzuri iliyotengenezwa na vitu vya asili. Unaona nyenzo za asili, katani imetengenezwa na katani ile pale, alafu na mbao, unaona, na inapendeza na mandhari tofauti kidogo, ikiwa ni round table. Round table hapo unaweza ukaweka kitu chochote, kinywaji, lakini mimi leo nimeamua kuweka PC kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa kitinga, kwa sababu kazi ni usiku na mchana. Aje Farms hatujai kulala. Nyuma ya pazia ni kazi kubwa, mara nyingi ni kulala saa 9, saa 10, kwa sababu ili tuhakikishe kwamba wewe unapata vipindi kama hivi lazima tufanye kazi ya usiku na mchana. Tuna shoot mchana, usiku tuna analyze na kufanya editing kisha ku upload videos hapo YouTube. Kwa hiyo whether you are eating or sitting on this sofa set, you have to work with the laptop always beside me, sorry, always with the laptop beside me. The laptop is everything. Kwa hiyo hii hapo PC ambayo tunahakikisha kwamba kazi inakwenda, na ukiwa na kompyuta kwa zama hizi popote ulipo ni ofisi. Kwa hiyo kuna kazi nyingine pia tunaratibu kutokea hapa nikiwa na mazingira tulivu kabisa, na wakati huo nikifanya kazi kwa mbali. Always with a laptop, always with a PC and a smartphone. Hivyo vitu viwili ni silaha kubwa sana. Kompyuta na simu ni kila kitu. Twenzetu tuangalie familia, umekuja na watoto, mama, wafanya kazi na mnaamua kuchill in Arusha. You are whether traveling from within Tanzania or from abroad, and you are with your family, this place is the right place to stay. This is another home away from home. This is a TV. This is a TV 45 inches. Yes. Unaweza fika hapo kawasha with your family, you can watch movies. Na isitoshe mimi hupenda kuangalia hii kitu inaitwa Safari Channel. Ni Safari Channel ambayo inakuonyesha masuala mbalimbali ya utalii na vitu mbalimbali vilivyopo Tanzania. Kwa Safari Channel is my favorite channel kwa sababu unaweza kuangalia Mlima Kilimanjaro, historia yake, sijui historia wa Hehe, historia wa Haya, historia wa Sukuma, right on this Safari Channel from DSTV. Of course, unaweza uka tune in kwa DSTV, uka tune in kitu unachotaka, unataka sports, unataka whatever you like, this TV will offer you. For me, my favorite channel is Safari Channel because it teaches me and it makes me more patriotic to my country. Proud of Tanzania, pride of the pride of Masai, pride of Masai Tours.
Unaona, nishakwambia kitu hicho kwamba Pride of Masai Tours ndio kila kitu nyuma ya hii apartment. Pride of Masai Tours. Guess Pride of Masai Tours, is this your first time hearing about Pride of Masai Tours? If this is your first time hearing about Pride of Masai Tours, a local tourist company based in Arusha, if this is your first time hearing about it, please comment below this video. You can also ask a question. Also, you can also visit their website, www.prideofmasaitours.com. There you can get a lot of information regarding to tours, trips, and tourist attractions within Tanzania, mainland, and the islands, I mean Zanzibar. Hii hapo wallpaper. If you like the wildlife, this is your place. Guess what is that? That is an elephant. Unaona kwenye wallpaper imetengenezwa vizuri kiasili. Unaona tembo akiwa na mwanae. Unajifunza kitu kwa kuangalia wanyama, unajifunza mambo kadha wa kadha. Hapa kwa kuona tembo anaongozana mwanae, kuna kitu unajifunza. Tuambie umejifunza nini kutoka kwa tembo huyu. The Pride of Masai Tours.com. Utaweza kuona mambo mengi sana. Hii ni kampuni ambayo iko nyuma ya pazia ya hii apartment ambayo iko Arusha. Wao wanadili pia na masuala kadha kadha kuhusiana na utalii, biashara ya utalii. Kumbuka it's a multi-billion dollar industry, especially in Tanzania and Africa at large. Yes, umeona floor. This is your favorite color. Probably it could be brown. And then if you like brown, then this is your place to stay. Brown sofa set, brown floor, tiles, clean, tidy. And look at the walls. There is no spot on the wall. White. This is white. If white is your favorite color, then this place could be your home, another home away from home, isn't it? If you like white color, please comment 1, write number 1. And if you like the brown color, comment 2. Okay? So we have a variety of colors in this house. Na hii kitu yote rangi tofauti tofauti inakupa radha, yani usahau nyumbani. Unajua ukisafiri kuna ugonjwa unaitwaga nostalgia. Mimi hapa ni siku ya 6 nikogo hapa tu na sitaki kurudi nyumbani. Kwa sababu sina ugonjwa ule unaitwa nostalgia. Nostalgia ni ugonjwa mbaya sana. Wale ambao wamesafiri sana kutoka nyumbani kwao, either wako Ulaya, Marekani, wamesafiri kimasomo au wamesafiri kikazi, kibiashara, na ukisafiri nje ya nyumbani kwako muda mrefu unaanza kumiss kila kitu. Unaanza kumiss sofa set, unaanza kumiss TV, unaanza kumiss aina fulani ya chakula, unaanza kumiss labda wanyama uliowazoea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado tunaichambua hii sitting room na namna ambavyo itakufanya ujisikie furaha na hautopata ugonjwa wa nostalgia. Nostalgia ni mbaya sana. Unaweza ukaamua hata kama umeenda masomoni kuacha masomo na kurudi nyumbani. Nostalgia. Are you in the United States or in the UK and you are suffering from nostalgia? Please come back home. And if you arrive in Arusha for your first time and you'd like to fall sick and suffer from nostalgia, this home is the right home to stay, because you won't miss your home. This is a home away from home, another home away from home. What? This is another home away from home. What a home. Hizi colors ambao nakwambia favorite colors, the white color, get it here, and the brown color. What else are the colors within this house? Rangi gani nyingine ambazo tunaweza kuona kwa hapa? Hoop, hii hapo. Hiyo mahali pa kuwekea TV unaona ina rangi nyeupe. Sawa, hizo kuna drawer pia hapo, unaweza kila kitu ukaweka ndani ya drawer hizi. Sawa, lakini pia unaona kuna hizi drawers pap. Kila kitu naweka tu hapo unachotaka wewe mwenyewe.
Alafu pia unaona hii ni woofer, mfumo wa music system utaweka, alafu haipigi kelele, muziki wa kimya kimya, ndani kwa ndani. Ile pale yenyewe ni rangi nyeusi. If your color, black color is your favorite color, then you have got this music system that will make you feel at home and not to suffer from nostalgia. You can die from nostalgia, isn't it? Aha. Twenzetu pale. Baada kwa kabla tujatoka hapa sitting room, what else should I show you? Something interesting in this sitting room. Oh, sijui. Umeona nini? Ndio video inayofuata baada ya hii. Umeona nini mwenzangu? Sawa. Hapo ile pale hizo pazia. Lakini pazia zinakaa wapi? Ziko na madirisha makubwa kabisa ambayo inahakikisha kwamba unapata ventilation. Sawa. Kwa hiyo unapata ventilation na madirisha, nikwambie ukweli, ni madirisha ambayo yana vioo nje, kwa hiyo tinted kule, lakini pia ndani kuna pazia ambayo ni walisema ni opaque, haipitishi mwanga, lakini pia unaona kuna pazia nyingine ndani, layer ya pili ambayo yenyewe inapitisha mwanga, ni transparent. Alafu pia unakuta wavu mahali pale fulani, kuna wavu ule wavu kwenye dirisha ambao yenyewe inapitisha hewa na mwanga. Alafu kuna dirisha lingine la nje kabisa ambalo ni tinted. Kwa hiyo dirisha moja lina, alafu kuna nondo kwa ajili ya usalama. Kwa hiyo dirisha ina layers: kioo, wavu, nondo, pazia transparent na pazia opaque. Karibu layers tano. Sawa, hii hapo madirisha makubwa yatakupa faraja, lakini kama unajisikia mwanga kwamba haupo ndani ya sitting room, why not? This is another home away from home. Unaweza ukawasha hapa kila kitu, hizi hapa za kufungia pazia, unaweza ukawasha hizo taa zako na kitu kikubwa ambacho nataka kuonyesha kwamba kuna aina tatu za rangi, tatu za rangi, na kila switch ina taa zake. Kwa hiyo kuna aina tatu za taa pia, kila switch ina rangi yake na taa zake. Kwa hiyo unaweza ukataka kupate rangi mzuri, labda naanze na rangi ya kwanza. Ukiwasha rangi ya kwanza, hem tuangalie panafananaje ndani. Hem tuangalie hiyo rangi ya kwanza inawasha nini. Kwa hiyo rangi ya kwanza hii, rangi ya kwanza itawasha taa hapo. Sawa. Rangi ya kwanza, na wewe umefurahia hiyo rangi? Kwa sababu lengo ni kuhakikisha kwamba hauwezi kumisi nyumbani. Kama unataka rangi ya namna hiyo, then hiyo unawasha. Kwa hiyo utawasha hiyo. Na vipi nikitaka rangi nyingine? Hem tuangalie nikitaka rangi nyingine na kweje. Then unawasha ya pili, utapata rangi ya namna hiyo. Kwa hiyo kila unavyowasha unataka rangi gani wewe?